Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ba'd. Kutokana na yanayojiri mitandaoni na hasa katika grupu ambalo ninaloshiriki ni grupu la maeneo ya maziwa makuu linaloitwa Al-Haq, kulikuwa matumizi ya neno madhehebu. Kwa hiyo nimependelea kuzungumzia swala hili, neno hili. Uhalisia neno madhehebu limekuwa likitumiwa katika jamii ya Kiislamu kwa malengo tofauti, lakini malengo yenyewe makuu ni mawili. Mtu anaweza akatumia neno madhehebu kwa lengo la kutaka kupasisha jambo lake katika dini na kutaka kutumia kwamba yeye ni mfuasi wa dhehebu fulani, na mtu mwingine anaweza akatumia neno madhehebu kwa kutaka pia kupasisha jambo lake, lakini akiwa na lengo kwamba yeye si mtu wa madhehebu. Hivyo neno madhehebu limekuwa likitumiwa kwa malengo tofauti tofauti katika jamii. Nimeona kwamba pana haja ya watu kulizungumzia neno hili na likafahamika, watu wote walielewe. Hivyo niliahidi kwamba nitazungumzia ni pointi 10 ambazo kwamba nitakuwa nikizungumzia kwa video fupi fupi, bila shaka, maana muda hautoshi kutokana na pirika za kidawa nilizonazo, siwezi kukaa sehemu moja kwa kuzungumzia swala lenyewe. Nitakuwa nazungumzia briefly, in short. Madhehebu, neno madhehebu kilugha lipo hata kabla halijatumiwa. Maana yake mrengo fulani au msimamo fulani kulihusu jambo maalum. Mfano, unaweza ukaulizwa nini fikra yako kuhusiana na vijana kuoa wakiwa na umri wa miaka 15. Msimamo wako utaouelezea kuhusiana na swala hilo ndio utaoitwa madhehebu. Hivyo yawezekana wewe ukawa unasapoti jambo hilo kwamba watu waoe wakiwa na umri wa miaka 15, na mwingine akasema hasapoti watu kuoa wakiwa na umri wa miaka 15, waoe wakipindukia miaka 25. Kwa hiyo hayo ndio yanayoitwa madhehebu, yani mrengo au msimamo kuhusiana na jambo fulani. Hayo ndio maana ya neno madhehebu kilugha. Ama neno madhehebu kidini, maana yenyewe yapo jirani mno na hivyo nilivyoelezea, ila kidini wanakusudia kwamba mrengo wa watu fulani kuhusiana na hukumu fulani, au mrengo wa watu fulani kuhusiana na ufahamu wa aya au hadithi fulani. Mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Aya hii watu wengine wanasema kwamba wao itikadi yao, mrengo wao, madhehebu yao kuhusiana na hiyo aya kwamba Allah hatoonekana katu, na madhehebu mengine na mrengo mwingine na ufahamu mwingine, na ndio ufahamu ambao upo jirani na uhalisia wa Mtume alivyofundisha, ni kwamba kesho kiamani tutamuona Mola wetu, kama aya ilivyosema, wujuhu yaumaidhin nadhira, siku hiyo nyuso na macho yao watakuwa ni wenye kuona na wameelekeza macho yao huko wapi? Ila rabbiha nadhira, Nyuso zenyewe zitakuwa za muona, za mtizama Mola wao. Hii ndiyo maana halisi ya neno madhehebu kidini. Hivyo nimeshaelezea tayari neno madhehebu kilugha na neno madhehebu kidini. Nakoma na video hii sababu narusha mitandaoni, video nyingine itafuatia mpaka nimalize mada. Fuatilia video ijayo.